Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ufalme wa Saudi Arabia umetoa maelezo leo kuwaeleza wa Iraki kuwa mashambulizi yao kuelekea nchi ya Iraki yaliyofanywa na Marekani na Saudia hahusiani kabisa na raia wa nchi hiyo. Wao wanasisitiza kuwa walikuwa wanalenga miundombinu inayotumiwa na makundi yenye silaha yanayotishia usalama wa ufalme. Wanasema kuwa mashambulizi walioelekeza Iraki hayahusiani kwa namna yoyote na kulenga serikali ya Iraki au raia wa Iraki. Kauli kama hizi za Saudi Arabia sijui kama zinatofautiana sana na zile ambazo Irani huzitoa, lakini Waarabu wanatoa kauli tofauti. Mtenda akitendewa. Mara kadhaa Irani imesisitiza kuambia majirani zao kuwa hatuna shida na nyinyi wala hatuna ugomvi na nyinyi. Sisi shida yetu ni huyo adui aliye kwenu ndio tunaomlenga. Kuna tofauti ya kauli hii na kauli ya Saudi Arabia kuhusu kinachotokea Iraq, au hapa kuna tofauti kidogo? Nadhani kauli zote zinafanana sawa. Aliyazungumza Ali Khamenei aliyekuwa kiongozi wa Irani kabla ya mzozo kabisa, akiwaambia jirani Waarabu. Nadhani kuna hotuba yake aliitoa kwa lugha ya Kiarabu, nadhani ya baada ya kifo cha Sheikh Hassan Nasrallah, ikatokea vyombo vingi vya habari vikasema anaogopa, anajificha, hawezi kuonekana, atauliwa na nini. Akazungumzia pale Ground Masala, akasema, nadhani hotuba ilikuwa ndefu, alitumia more than 2 hours akizungumza tena mubashara live. Katika ile hotuba alizungumza kwa lugha tofauti, na wengi waliakisi kuwa kwa sababu alitoa hotuba pia kwa lugha ya Kiarabu, ilikuwa ni kama vile anatuma ujumbe kwa majirani Waarabu akiwaambia kuwa ikiwa hamwezi kuungana na sisi, basi tafadhali tunawaomba msituchome visu vya mgongoni. Kama hamuwezi kuungana na sisi kwenye hili kutusaidia, basi msishirikiane na adui kutuangamiza. Tuacheni sisi tukabiliane na adui katika ardhi yoyote. Hata ikibidi kukabiliana na adui katika ardhi zenu, basi tuacheni sisi tukabiliane naye adui katika ardhi yoyote. Ndio kitu ambacho Saudi Arabia anachokizungumza leo, kuwa anakabiliana na adui katika ardhi nyingine na hana ugomvi wowote na raia wa Iraq. Hilo naweza nikakubaliana naye moja kwa moja, lakini pia nikakubaliana na Irani kuwa mashambulizi wanayoelekeza katika nchi za Kiarabu sio kwa sababu wana ugomvi na Waarabu, ni kwa sababu kuna adui ambaye ni adui wa Irani wanamfuata katika hiyo ardhi. Kwa hiyo wakati Waarabu pamoja na Saudi Arabia wanataka dunia iwaelewe au Wairaki wawaelewe wa Saudi Arabia, basi wanapaswa pia wana Gulf pia waweze kumwelewa Irani kile anachokizungumza. Nilizungumza kuhusu ilichotajwa kama muungano ambao utaongozwa na Saudi Arabia. Takriban nchi 43 zilikuwa zimekutana. Nchi nyingi nimeona za Kisuni pamoja na nchi za EU karibu zote zilikuwa zimeungana kwa pamoja kwa kile ambacho Saudia wanasema kuwa wanatafuta muungano ambao utasaidia kufunguliwa au utasaidia kuweka ustaarabu au utiririshaji wa njia ya maji ya Bab el Mandeb, Bahari Nyekundu, ulinzi wa Bahari Nyekundu. Inanifikirisha tu jambo moja tu kuwa Saudi Arabia alikuwepo kwenye muungano ulioongozwa na Marekani mwaka juzi, mwaka jana, na karibu washirika wengi waliopo hivi sasa kwenye muungano pia walikuwepo kwenye ule muungano ambao tulishuhudia mashambulizi mengi yakielekezwa Yemen, lakini hatukupata matokeo yoyote. Sielewi kuwa Saudi Arabia kama wamebadili msimamo wao au sielewi Saudi Arabia wanazungumza kuhusu lipi, kwa sababu ni kama Saudia ambao walikuwa wamepona matatizo yao na kuanza kuleta tumaini kiasi fulani, halafu ni kama vile wameanza kurudi kwenye asili yao. Asili ya maji ni baridi, hata yakichemka vipi atarudi kuwa baridi, na maji hayapandi mlima kwa vyovyote vile, yatatiririka. Niliwahi kulizungumza na wewe hapa kuhusu mpango wa kwanza kabisa wa Saudi Arabia kutambuana na Israeli. Ulikuwa umetupa kusudi la Palestina. Ghafla tukaona Saudia ndani ya miaka miwili wakiwa wamerudisha kusudi la Palestina, tena wakiliongea kwa vinywa vipana.
Lakini juzi baada ya kauli ya Donald Trump kuwa tutahusu nao na nyuklia urutubishaji, kauli ikatoka Marekani kuwa lazima Saudi Arabia aingie kwenye mkataba wa Abraham. Hakuna comment, hakuna taarifa iliyochapishwa au iliyoripotiwa kutoka upande wa pili wa Saudi Arabia kuwa wanakubali, wanakataa, wanakanusha au wanabaki kwenye msimamo wao kuwa taifa la Palestina kwanza liwepo. Kwa sababu hata pale vyombo vya habari vya upande wa pili vilivyoandika kuhusu kadhia hii ya Saudi Arabia viliandika kuwa masharti mawili yaliyowekwa na Saudi Arabia ambayo Palestina haipo. Tuamini kuwa Saudi Arabia amerudi kwenye asili yake, yule yule aliyeanza kabla ya mzozo kuwa hakuwa na kusudi la Palestina wala Palestina haikuwa ajenda yake ambayo inaweza ikafanya hili liweze kumalizika. Sasa tunaweza tukaishi kwenye lipi? Lile lile au kuna jengine ambalo tunaweza tukaliona zaidi? Saudi Arabia alikuwa amejiepusha na mizozo. Nilizungumza awali wakati wa mzozo wa UAE na Saudi Arabia ndani ya Yemen. Nikasema watazame Saudi Arabia walijifunza kutoka kwenye vita ya kwanza ambayo iliwaumiza sana. Kiuhalisia walijifunza, wakaona kuwa hakuna njia yoyote ya kumaliza matatizo kwa kutumia nguvu. Wakaamua kukaa kwenye meza wakazungumza. Ndio sababu serikali ya Yemen ilirejea mwaka 2022, kwa sababu Saudia walizungumza na Wahuthi, wakaona maswala wayatatue kwa mazungumzo. Sasa ndani ya kipindi hiki tunaona Saudi Arabia anahusika sehemu tatu. Nimesema mashambulizi yakitoka Yemen, mashambulizi kutoka Iraq, mashambulizi kutoka Irani. Kwani ni bahati mbaya kuwa wanashambulia ufalme kwa kuonea au wanashambulia kwa sababu gani? Kama ulinifuatilia, kwa wale wanapenda kunifuatilia Ijumaa ninapokuwa UTV, nililijibu hili swali mwishoni kuelezea kwa nini ugomvi wa Saudi Arabia na Yemen, japo kuwa unajaribu kukonektiwa na kile kinachoendelea kati ya Irani na, lakini huu ni ugomvi mwingine kabisa ambao mimi nilishakueleza hapa kuwa ugomvi wao, kwa nini Saudia kafunga bandari zao, kwa nini Saudia kafunga anga lao. Kwa hiyo wao wanataka anga lao lifunguliwe na Saudi Arabia aachane nao kwenye bandari zao, waendeshe nchi wanavyotaka, mzingiro wowote uondolewe ili Saudia naye aweze kuwa salama. Sawa, kama tunampigia kelele Israeli, kwa nini anawanyanyasa wa Palestina, amefunga mipaka yote miwili, kwa nini vyovyote vile? Kama tunampigia kelele Moroko katika kile nilichokizungumza mchana kuwa anawanyanyasa wa Sahara, anawakalia wa Sahara na anawadhulumu wa Sahara. Kwa hiyo alipaswa kuondoa kwa sababu kuna occupied ya hovyo sana inayofanywa na Moroko kule Saharawi. Kama tunampigia kelele hivyo, kwa nini Saudi Arabia yeye asiambiwe kuwa hata wewe, kwa nini unaweka mzingiro kwa Yemen? Kwa nini usiwaachie nchi yao kama wewe ulivyokuwa? Sasa unapojaribu kutafuta haki yako wewe Msaudi Arabia kuhisi kuwa hili unaonewa, geuka upande wa pili kuwa hawa wenyewe wana haki ya kutendewa hili au na wao wana haki ya kutafuta cha kwao. Kama unaona kuwa si haki wewe kufanyiwa kitu kama hiki, basi igeuze kurudi kwa upande wa pili kuwa hata hawa wanayo hiyo haki ambayo unadhani wewe unayo. Kwa hiyo ili kuondoa msuguano wa hili ni wewe kujiweka pembeni na wao, wape, waachie nchi yao, waishi nchi yao, baki kwenye mistari yako, utulie kwenye mistari yako. Lakini kama unashindwa kutulia kwako na unataka uruke ngoma uichezee upande wa pili, ukikanyagwa wakati wa kucheza usilalamike. Wakikukanyaga wakati wa mdundo inavyochezwa, kwa sababu kucheza kupokezana, wakati wamepokea wao kijiti cha kuanza kupiga hayo magoma, basi yatapokuja kukukanyaga usilalamike, kwa sababu hata wewe unadunda hiyo midundo. Lakini kama huitaki kuisikia ile midundo, acha, weka vijiti chini ili usiweke mdundo wowote, ili usiwape sababu upande wa pili kuaminisha kuwa wewe umetulia na unachokozwa. Nadhani hili la Saudi Arabia. Saudi Arabia anataka kutumia nchi za kimataifa kupitisha meli, kitu ambacho mfupa uliomshinda baba yake Marekani, mpaka Donald Trump akaamua kwa kupitia Saudi Arabia kuwa tuzungumze na Wayemen, kwa sababu hapakuwa na uwezekano wowote wa kufunguliwa. Nimelizungumza kuhusu Hormuz, nalizungumza kuhusu Bab el-Mandeb, nazungumza kuhusu sehemu yoyote kuwa udhibiti wa njia hizi hauhitaji nguvu kubwa sana au vitu vikubwa sana kuhakikisha kuwa njia hazipitiki. Nimeeleza mara kadhaa katika kile ambacho dunia ilikuwa inazungumza kama maharamia wa Kisomali. Nadhani ilikuwa toni kubwa sana hiyo inazungumzwa hapo kwenye Horn of Africa. Kuna kipindi makundi yenye silaha pale kwenye pwani ya Somalia walikuwa wakiteka meli, wanaingia baharini na boti mbili tu, wakiwa wamebeba silaha zao za hapa na pale za rashasha, wanaenda wanaichukua meli kwenye maji ya kimataifa, wanairudisha kwenye maji yao, wameichukua.
Kwani wametumia nini? Boti ndogo tu za speed boat, wanakwenda wanachukua wanazirudisha. Sisemi ukubwa na nguvu ambao unaweza kusema kuwa washirika walizonazo, mfano wa Houthi wana nguvu kubwa sana, kwa sababu katika kipindi ambacho walifanya mzingiro wa kuzuia meli kupita, mpaka Marekani ilibidi aingilie kati, akasema Urusi anawauzia nini ujasusi, Urusi anawapa taarifa. Kwa sababu kwa nini wamekuwa wakishambulia meli kwa usahihi? Kwa nini wanazinusa na wanajua kabisa meli fulani wanaweza wakaipigia wapi? Kwa nini leo Galaxy iko wapi? Mnakumbuka meli ya Galaxy walichukua wakakaa nayo kule wanavyojisikia wenyewe, waliweza kuziteka kwa sababu wana nguvu na uwezo mkubwa, ambapo ukilinganisha nguvu yao huwezi kulinganisha na wale kuwa walikuwa wale maharamia waliokuwa wakiamua kuteka tu meli na kurudi. Hawa wana nguvu kubwa sana na uwezo mkubwa sana ambao wanaweza wakaenda mbele zaidi. Kwa hiyo Saudi Arabia sijui kwa nini anakwenda mbele anarudi nyuma. Yani mchezo anaocheza ni kama baba yake anaocheza Marekani, kuwa haeleweki anataka nini kwenye vita. Anataka kupigana kufungua Hormuz, anataka kupigana kuzuia makombora ya Irani, anataka kupigana kuhusu nyuklia ya Irani, au anataka kupigana apindue serikali, au anataka kupigana kumfanya Irani asiwe na rafiki yoyote au adui yoyote. Haeleweki. Haeleweki bado Saudi Arabia anachokitaka ni kitu gani. Kwa hiyo hiki kitu kinachoanzishwa na Saudi Arabia ambacho umekisoma kwenye vyombo vya habari, umekisikia kwenye vyombo vya habari, bado ni zile zile hekaya za kumpigia mbuzi gitaa ambazo haziwezi zikafanya kazi sana, haziwezi kutoa matokeo, haziwezi kuleta majibu. Unapogombana na mtu au unapokutana na mtu ambaye hana cha kupoteza, wewe unakuwa kwenye hatari zaidi. Asiyekuwa na cha kupoteza. Wahuthi sijui wana nini cha kupoteza, kwa sababu tayari hizi nchi zilikuwa zina zile project, wana plani za miaka. Saudi Arabia wana project ya 2030, wana project kubwa ya 2050 ambayo ndani yake kuna Neom City na vitu vingi, project kubwa kubwa za Saudi Arabia ambazo ni za mabilioni kwa mabilioni ya dola, ambao sasa hizi ni project ambazo ziko kubwa kubwa kwa Saudi Arabia sambamba na washirika wengine kama UAE. Hawa wote wana project ambazo wanasema kuwa malengo ya miaka 10, malengo ya miaka 20, malengo haya. Niambie wa Yemen, project yao ipi? Project yao kubwa kwanza ni kukata pingu za hao wengine. Pale wanapoipata nafasi ya kuona kuwa sasa tunaweza tukakata zile pingu, hawawezi kuipoteza, wanaitumia kama hivi, wataitumia. Sasa wewe mwenye kupoteza, sijui vipi unaweza kunasa tena kwenye huu mtego, kwa sababu Saudi Arabia alikuwa ameepuka huu mtego mwanzoni, lakini naona tena anarudi taratibu kwenda kunasa kwenye mtego. Sasa anasahau jambo moja ambalo Saudi Arabia lipo kwake ni clear kabisa kuwa ule mpaka au ule mchoro ambao unachora Great Israeli umepita kwake. Yani anachokisahau ni hicho tu. Kuna wakati wanatakiwa wakumbushwe kuwa mchoro wa Greater Israeli upo pia kwenye ardhi yako, kama sambamba na wale wengine, mchoro upo kwako. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuingia kukamilisha mchoro ukamilike kwako, ni juu yako wewe kuzuia kile kisije kutokea, kwa sababu Israeli hawajawahi kukubali wala kukanusha kama project yao ya Greater Israeli walishaiua au ipo and still is active, kwa sababu hata unaona kwenye mabega yao wanajeshi wa Israeli wanayo logo hapa au wanayo ramani kabisa kwenye bega lao hapa, imechora ramani ya Greater Israeli ambayo sasa Jordan ndani, Syria ndani, Lebanoni ndani, Iraq ndani, Saudi Arabia ndani, Misri ndani, eneo lote la Palestina ndani. Hii ni project ambayo ni active, wanakuambia iliyo hai. Sasa ni juu yao wa Saudi Arabia kuhisi kuwa wanaweza kuamua kipi kwenda kipi. Nilizungumza kuhusu Gaza, kuna watu wakaniuliza kuwa ni kweli Hamas wamekubali kuweka silaha chini. Hadithi hii ukiletewa jinsi inavyosimuliwa, unaweza ukahesabu kama kuwa upande mmoja umeshinda. Yani ukitazama kwa jicho moja unaona kabisa kuwa sasa hao walipigana vita ya nini? Kina Yahya Sinwar wamekufa kwa nini? Kina Ismail Hania wamekufa kwa nini? Kina nani, kina Mohamed Deif wamekufa kwa nini? We utakusanya watu karibu 73,000 waliouawa. Kwa nini walikufa? Kwa sababu ya watu ambao baadaye wanakuja kuweka silaha zao chini kwa kutii maagizo ya adui ambaye walikuwa wakipigana naye. Ukweli kinachozungumzwa kwenye vyombo vya habari hasa hivi sasa wanavyoisimulia ni kinyume na ukweli wa hadithi ilivyo.
Nilieleza nilivyokuwa UFM asubuhi, nilizungumzia hili swala pale radio UFM. Nilieleza kiasi kuwa kwa nini hii habari imekuwa kubwa na imekuja hivi sasa. Ilikuja kusudi kwa ajili ya kuondoa stori zilizokuwepo ambazo hazikuwa nzuri upande wao. Kwa hiyo hii stori ikaletwa na ikalazimishwa kuwa stori ionekane kuwa imesimama upande mmoja tu, kuwa Hamas wamekubali kuweka silaha chini. Hakuna maelezo ya kutosha kuhusu kuweka silaha chini. Hauambiwi kuwa mpaka Hamas anapokuja kufikia kuweka silaha chini, hatua za kufikia mchakato wa kuweka silaha chini zitapita njia gani ili hawa waje kuweka silaha. Huambiwi. Unapelekwa mwisho, Hamas wamekubali kuweka silaha chini, ndio unapopelekewa kwenye point, lakini hupitishwi katika njia. Jambo linaletwa katika muktadha wa upya. Kuna watu wakilisikia wanaona kuwa sasa imekuwaje ikufikia hapa? Hili limeandikwa katika makubaliano ya vifungu 20 ambavyo Donald Trump alivisaini pamoja na Hamas walivisaini mwaka jana mwezi wa 10. Sherehe ya kusaini hivi ilifanyika mara mbili. Ilifanyika pale Israeli, Trump akaenda, na ikafanyika kule Misri kule Sharm el Sheikh, Trump akaenda akasaini. Ndani yake kwenye vile vifungu, hiki kifungu kipo cha Hamas kuweka silaha kipo, wala sio kifungu kipya useme kuwa hili swala lilikuwa halijulikani, linajulikana. Lakini swala hili mchakato wake ulivyo, ukitaka kujua huu mchakato wa Hamas kuweka silaha chini, nenda kasome vifungu 14 vya makubaliano ya Marekani na Irani. Vile vifungu ukienda kuvisoma ndio utaelewa hili lilipo. Havina tofauti sana. Kuna hatua step by step, utekelezaji wa hatua moja kwenda hatua ya pili. Hatua ya kwanza tunakata uhasama kwa pande zote mbili, kusimamisha machafuko mpaka Lebanoni, unaiona hiyo. Na kule hatua ni zile zile, kuwa kutakuwa kuna kukata uhasama, kutakuwa na kufunguliwa mipaka ili kila kitu kiingie, kutakuwa na projekti mpya ya ujenzi mpya wa Gaza, kutaundwa kamati maalumu ambayo itaanzisha uendeshaji wa Gaza, kutakuwa na kujiondoa taratibu kwa vikosi vya Israeli kutoka Gaza, halafu kutakuwa na vikosi ambavyo vitatoka nje, vitafundishwa, ndio vitakuja kuchukua nafasi ya sehemu vilipokuwa vikosi vya Israeli, halafu kutakuwa na kuweka chini kwa silaha kwa Hamas na kuwaondolea silaha zile zile ambazo zenye madhara na Israeli, halafu kutakuwa na hatua za uendeshaji kamili wa Gaza ambao kuwa hautokuwa na uhusiano wowote na Israeli. Haya ni makubaliano yenye vifungu 20 ambayo ni sheria, yalipitishwa kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa. Haya yamepigiwa kura, sio uamuzi wa Israeli wala sio takwa la Donald Trump. Hii kitu kilishaondoka kwenye maamuzi yao kikahamia kwenye upande wa pili, ambapo kuwa hili ni takwa kamili la kisheria kwa sheria za kimataifa kutoka kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Utekelezaji wake uko wapi? Kwa nini tunaambiwa kitu mwisho na hapa katikati stori haitembei? Ukweli kuwa huu mchakato wa kuchukua silaha za Hamas ni mchakato ambao bado uko mbali sana. Huu ndio ukweli naokupa. Kutakuwa na mazungumzo yataendelea, yatafanyika pale Misri ndani ya hizi wiki mbili, halafu kutakuwa na progress na taarifa nyingi zitatolewa kuhusu hili swala. Nikiwauliza hivi, mchakato wa kumaliza vita ya Lebanoni umefikia wapi? Sijuzi waliuzungumza. Ulikuwa ni aina ya mazungumzo ambayo yalikuwa yanawatoa kwenye reli tu, msijadili vitu ambavyo vinawakabili hivi sasa. Jana nilizungumza na wewe jioni nikakwambia, mnaona kile ambacho Trump cha kuchanganyikiwa, ile hadithi haikuwa nzuri kwao. Mnatokaje? Yani tunawaondoaje nyinyi kukaa kumzungumza Trump kuwa amechanganyikiwa? Tunawaondoaje nyinyi hapa? Kwa hiyo tunaanzisha story juu ya story, tunaipeleka tunaileta hii. Swala la Hamas kupokonywa silaha ni swala ambalo lipo, ila liko mbali sana, kwa sababu aliyepaswa kutimiza kukua na kufika kwenye kumpokonya silaha Hamas hajatimiza ya kwake. Hawawezi wakaweka. Tangu kusainiwa kwa makubaliano haya yaliyofahamika kama MOU ambayo ilikuwa na vifungu 20, Wapalestina 200,000 wameuawa. 200,000 wameuawa pale Gaza. Ni juzi tu Israel imetoka kufanya mashambulizi and still wanafanya mashambulizi mpaka leo. Hakuna project yoyote ya kuirejesha Gaza, mpango wa ujenzi. Ndivyo vitu vinavyoanza kabla ya kwenda kufikiria kuwa Hamas wataweka silaha lini. Yaani kabla hujafikiria kuwa hawa Hamas wanakuja kuziweka silaha chini lini, ulitakiwa kwanza ufikirie mchakato wa kufikia ambao umekubalika katika maandishi ya kisheria ambayo ndio walisaini wote. Sasa hili limeletwa kama simulizi, limeletwa kama hadithi Kukutoa tu wewe kwenye reli. Na ndio maana nilipolizungumza nilivyokuwa pale UFM nikasema hivi, hili swala linaondoka haraka sana. Yaani hii hadithi hata itoendelea sana. Ni hadithi ambayo tunaenda nayo mpaka hapo, ikifika hapo watazua jambo jipya ambalo litakuja kutoka huko, alafu hii hadithi tunaiweka pembeni. Kwa sababu hii sio hadithi halisi. Hii ni hadithi iliyoletwa tu katikati ya hadithi kubwa ambayo hatutaki wewe ujadili tena kwenye hii hadithi iliyopo hivi sasa, kwa sababu hadithi iliyopo hivi sasa si hadithi nzuri sana kwa upande wetu. Sasa tunataka tukutoe kwenye hadithi ambayo sisi hatutaki kuisikia na hatutaki vyombo vya habari viijadili. Tunaondokaje? Tunakuja na hadithi ambayo inaweza kutujenga kiasi tuonekane sisi bado tunaongoza mechi. Hadithi ya Hamas kuweka silaha chini. Mmoja wa maafisa wa Hamas aliyokuwa kule Misri alivyokuwa akiongea na vyombo vya habari jana baada ya kuulizwa hii taarifa, akasema ni kweli huu ni mchakato ambao upo na sisi tumekuwa tukiupitia, lakini mchakato huu una utaratibu uliowekwa. Wasitegemee kuwa Hamas wataweka silaha chini kama Israeli hawezi kutekeleza ya kwake aliyopaswa ayatekeleze. Yepi aliyopaswa kuyatekeleza? Ndio hayo nimekuambia kuwa kuna mchakato ambao unapita, kwanza utekelezwe upande wa pili ili uje utoe majibu ya upande wa mwisho. Kwa hiyo hili swala lipo na litabaki kuwepo, lakini litabaki kuwa ni simulizi na hadithi ambayo inaweza isiishi sana. Tunaweza tukaisikiliza kwa muda mfupi alafu baadaye ikaondoka.
Rahby Digital, haki na ukweli.